Ya usafirishaji wagonjwa kwa ndege nchini imepigwa jeki kufuatia kuzinduliwa kwa helikopta maalum za kuwasafirisha wagonjwa pamoja na eneo la kutua ndege hizo katika hospitali ya Nairobi West. Dr. Andrew Gachie ambaye ni mkurugenzi mkuu wa matibabu katika hospitali hiyo alisema, mtazamaji, kuwa hiyo ni hatua kubwa kwa hospitali hiyo na sekta ya afya kwa jumla, kwani itawezesha usafirishaji haraka na upatikanaji wa huduma za matibabu kwa wagonjwa mahututi.
Ambulance can be able to pick this a critically ill person from anywhere in the country or even outside the country. Able to land on what we are referring to as Nairobi West Hospital helipad, and therefore be able to drop the patient who will be managed almost immediately. Sometimes they have been using what they call the fixed wing aircrafts, but these ones require an airport. Like for example, we have Jomo Kenyatta Airport or we have Wilson Airport. However, what we are now saying is that we are in a position to be able to land an air ambulance or a helicopter which has been modified to resemble an ambulance.